Kuondokewa na mwanachuoni ni msiba kwa umma, hasa zama ambazo kwamba twaishi ndani yake, zama ambazo kwamba umma unahitajia watu kama hawa, zama ambazo kwamba umma uko kwenye ghafla, zama ambazo kwamba ujahil umekithiri, watu wanahitajia wanazuoni ambao kwamba watawabainishia baina shirki wa tauhidi wa baina sunna wal bid'i wa baina alhaqi wal batil, na watu wataelimishwa ahkam za dini ya Allah. Wangapi ambao kwamba tunaswali miaka, muulize kam arkanu salah illa man rahima rabbuh, nieleze nguzo za swala, nguzo ambazo kwamba swala haitosihi bila hizo nguzo. Atakaye kujibu ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemrahamu. Zama kama hizi ndio zama ambazo kwamba twaondokewa na wanazuoni. Kwa hakika ni msiba, kwa hakika ni msiba. Anasema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'u min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighayri ilmin fadallu wa adallu. Allahumma sallim ya Rabb. Anasema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha la yaqbidu al-ilm intiza'an yantazi'u min al-ibad, Mwenyezi Mungu haichukui elimu, na ni katika alama za kiyama. Miongoni mwa alama ndogo ndogo za kiyama ni Mwenyezi Mungu kuwachukua wanazuoni ama kuichukua ilmu. Na Mtume akabainisha namna gani Mwenyezi Mungu anaichukua ilmu, akasema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'u min al-ibad, Mwenyezi Mungu hachukui ilmu kuwa anaitoa katika vifua vya waja, hasha wakalla, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Mwenyezi Mungu anaichukua ilmu kwa kuwafisha wanazuoni, kwa kuwachukua waliobeba hiyo ilmu. Hata inafikilia had, inafikilia wakati hawatobakia wanazuoni. Na wanazuoni wetu wanatuambia yalokusudiwa hapo ni kulingana na kasi ya batil na watu wa haki, wanazuoni watakuwa kidogo sana katika zama kama hizo. Kwa nini? Kwa sababu kesha sema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tazalu ta'ifatu min ummati dhahirina ala alhaq, dhahirina ala alhaq, la yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allahi wa hum ala dhalik, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hakitakosekana abadan kikundi katika umma wangu, hicho kikundi kinadhihirisha na kinabainisha haki, hiki kikundi hakitakosekana, wa humul ulama. Itafika wakati kwa uchache wa wanazuoni wa haki, watu watawafanya viongozi wao, marajii wao ni watu majuhali, ni watu wajinga, kwa sababu hawako tena wenye ilmu, hawako tena wanazuoni. Fasuilu, hao ambao kwamba jana wamefanywa ni viongozi na ni watu majuhal, leo wataanza kuulizwa. Hao ambao kwamba leo wamefanywa kuwa ndio viongozi, kesho wataanza kuulizwa. Fasuilu faaftau bighairi ilm, watatoa fatwa pasina elimu, pasina mashiko, pasina elimu. Wote wanapotea, wenye kutoa fatwa na wale wenye kutolewa fatwa vile vile wanapotea. Tunaondokewa na wanazuoni zama ambazo kwamba Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alibashiri zama kama hizi kwa kusema, sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun yusaddaqu fiha alkadhib wa yukaddabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in Wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ruwaybidha. Qila wa ma ruwaybidha ya rasul Allah? Qala ar-rajulu tafih yatakallamu fi amri al-amma. Ya subhanallah. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ameketi mbele ya hadhara ya masahaba zake akawaambia, zitawajilia watu zama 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 ambazo kwamba zitabadilika, zitakuwa sampuli sampuli. Kivipi? Zama hizo mkweli ataonekana mrongo, mrongo ataonekana mkweli, anayefaa kukhiniwa ataaminiwa, anayefaa kuaminiwa atakhiniwa. Mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hizo zama wayantiqu fiha ruwaibidha, kuna watu watapata platform, watapata manabir, watapata membari ya kufikisha sauti zao mbali. Wayantiqu fiha ruwaibidha, katika hizo zama watazungumza watu wanajulikana kama arwaibidha. Mtume aliwaita arwaibidha. Masahaba hawakufahamu maana ya arwaibidha, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, wa marwaibidha, wa marwaibidha, ni nani hao akina arwaibidha? Mtume akajibu akasema, arrajulu tafih yatakallamu fi amri al-amma, mtu zuzu, mtu mjinga, mtu hayumo, huyo ndiye anayezungumza kwa niaba ya umma, huyo ndiye anayezungumza kwa niaba ya Waislamu na anasikizwa, kwa sababu jana wao ndo walimfanya kuwa ni kiongozi. Zama kama hizo ndo tunaondokewa na wanazuoni. Ama kwa hakika ni msiba. Ahibati fillah, wallahi innal aina latadma wa innal qalba la yahzan, macho yanatokwa na machozi na nyoyo zinahuzunika kuondokewa na mashehe wetu zama ambazo kwamba wanahitajika. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, innal halala bayyin, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas